Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mapambano ya Syria yapungua kasi huku Uturuki ikituhumiwa kwa kuwarejesha wakimbizi kwenye eneo la mapambano. Mamlaka nchini Uganda zasema kumekuwa na ongezeko la mashambulio ya kutumia tindikali nchini humo. Mwanamke aliyefungwa kwa tuhuma za kumuua mwanaye afutiwa mashtaka ya mauaji katika moja ya kesi iliyozua mvutano duniani.
Na michezoni, Misri wanazidi kung'aa huko Morocco. Wamepata dhahabu nyingine na kuendelea kuongoza kwa kuzoa medali zaidi katika siku ya kwanza ya michuano ya Afrika.
Come on. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wapiganaji wa Syria wameondoka kwenye mji wa Khan Sheikhoun katika jimbo la Idlib baada ya mapigano makali ya siku kadhaa na majeshi ya serikali. Wakati hayo yakitokea, Uturuki imekuwa ikilaumiwa kuvunja sheria za kimataifa kwa kuwarejesha wakimbizi wa Syria. Uturuki ilichukua wakimbizi wapatao milioni 3.6. Wakimbizi wa Syria ambao hawana vitambulisho vya kuishi mjini Istanbul wamepewa hadi leo Jumanne kurejea katika maeneo mengine ya Uturuki. Hata hivyo, wengine wanadai kuwa wanarejeshwa kwenye vita. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Huyu baba mwenye watoto watatu alirudishwa Idlib ambako mapigano yanaongezeka. Alikaa siku 10 nchini Syria kabla ya kuwalipa wafanya magendo dola 600 ili arudi kujumuika na familia yake mjini Istanbul. Sasa anaishi kwa kujificha, akielezea jinsi polisi wa mpakani walivyomfanya atie sahihi nyaraka za kurejea kwa hiari yake mwenyewe ambazo hakuweza kuzisoma.
وبالنسبة من وقت رحلوني.
Nilipovuka mpaka na kuingia Syria na kuiona bendera ya Uturuki iko nyuma yangu, niliichukia kwa sababu hili ni taifa la kibaguzi na serikali yake. Nililiona hilo wakati wa siku zangu 12 jela. Hawaheshimu wageni hata kidogo.
Miongoni mwa Wasiria wa Istanbul, hofu inaongezeka. Nur sasa analala katika sakafu ya mgahawa wa Syria anakofanya kazi, akiwa na wasiwasi wa kukamatwa mitaani. Ameandikishwa hapa, lakini anasema watu wanakamatwa ovyo ovyo bila mpango maalum.
في كتير شغلات يعني ضغط نفسي، صعوبات، أضرار جسدية، يعني تعب وتعب أعصاب وتعب نفسي عم يضغط علينا.
Tunashinikizwa na kubugudiwa sana. Hatuombi msaada, hatutaki chochote kutoka serikali ya Uturuki. Ituachie tu tufanye kazi na kuishi hapa.
هن الدولة التركية ما عم تحس بهذا الشيء يعني.
Chuki ya Waturuki inazidi. Maduka wa Syria yalishambuliwa mwezi uliopita. Maoni ya watu yanaonyesha tangu mwaka 2016 huruma kwa Wasiria imepunguka kutokea asilimia 70 hadi 40, ikisababisha kwa upande mmoja Rais Erdogan kupoteza hivi karibuni udhibiti wake wa Istanbul. Serikali inasema inawahamisha wale wasioandikishwa. Walid aliishi hapa kwa miaka 6 kabla ya kulaumiwa kwa kununua pikipiki iliyoibiwa na alirejeshwa Idlib. Familia yake bado iko Istanbul. Anazungumzia juu ya hali mbaya katika vituo vya polisi na kuvunjika kwa matumaini yao.
Sasa nahisi salama kabisa Syria kwa sababu huwezi kutembea barabarani Uturuki bila ya watu kukutazama kwa karaha, kama wanafikiri wewe ni mdudu tu unayenyonya damu yao. Sasa kama familia yangu itajiunga nami hapa, basi nitafia Syria kuliko kurejea Uturuki.
Vita vya Syria vimevuka mpaka wake. Baada ya miaka 8, milango inafungwa nchini Uturuki na ukaribishaji wa wakimbizi unamalizika. Chama Omari Matata, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingi tu unaweza kuzipata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Naam, na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte anasema atawasilisha barua yake ya kujiuzulu kwa rais ambaye baadaye ataamua hatua gani ya kuchukua. Bwana Conte alitoa tangazo hilo mwishoni mwa hotuba yake kali katika baraza la Senate ambapo alikilaumu chama cha League kinachofuata siasa kali za mrengo wa kulia kwa kuihatarishia uchumi Nchi na maslahi ya kwa kufuata maslahi ya uchaguzi. Serikali ya Uingereza imeelezea wasiwasi wake kuhusu taarifa kwamba mwanamke huyu mwenye uraia pacha wa Uingereza na Iran, Nazanin Zaghari Ratcliffe, amewekwa katika hali ya kikatili kwenye gereza mjini Tehran. Vizuizi vipya katika gereza anapozuiliwa vinawekewa kikomo kutembelewa na watoto mara moja kwa mwezi na vinazuia kupokea simu za nje, hiyo ikimzuia kabisa Bi Zaghari Ratcliffe kuwasiliana na mume wake Mwingereza na mtoto wao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda zinatayarisha kampeni ya kuwachanja mamia ya wafanyabiashara wanaovuka mpaka katika jitihada za kuzuia janga la ugonjwa wa Ebola. Watu waliorekodiwa kuwa na Ebola hivi majuzi katika eneo la Goma ni wiki moja iliyopita tu katika jimbo la tatu la mashariki mwa Kongo wameonyesha wasiwasi wao juu ya ueneaji wa ugonjwa huo mipakani. Vitengo vinavyoshughulika na waathirika wa moto nchini Uganda vimekuwa vikitoa taarifa za kuongezeka mashambulio ya kutumia tindikali. Kwa mujibu wa shirika la misaada la ActionAid, kuna matukio 1500 ya aina hii kwa mwaka kote duniani, lakini inasemekana huu ni uhalifu ambao mara nyingi hukosa kuripotiwa kutokana na hofu ya ulipizaji kisasi. Waathiriwa wengi wa mashambulio ya tindikali ni wanawake na watoto. Mwandishi wetu David Wafula amewatembelea walioathirika nchini Uganda.
Nakutana na Flavia na Mpima nyumbani kwao.
Hello. Hi Flavia. We are finally here.
Baada ya gumzo, ananieleza jinsi alivyoshambuliwa nje ya lango lao siku moja alipokuwa akitoka shuleni.
So one evening, yes, one evening as
Ilikuwa jioni nilipokuwa nikitoka shule. Niliona mtu amesimama kwenye ukuta. Nilidhani anasubiri mtu na hakukuwa na mtu nyumbani. Ghafla nilisikia mtu akitembea nyuma yangu. Nilipogeuka, nilimwagiwa kitu nilichofikiria ni maji. Baada ya sekunde chache, nilihisi kama nachomeka. Nilivuta sketi niliyokuwa nimevaa na kufunika kifua changu na kutembea hadi kwa jirani. Walinipeleka hospitalini na nilimwagiwa maji huku nikilia.
I just remember being splashed with lots of water, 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 water. It was baby steps.
Kutoka kwetu nyumbani na hata kuweza kuona hapa eneo ambalo nilishambuliwa. Kwa kweli imekuwa ni hatua ndogo baada ya nyingine.
Kisa hicho kilisalia kubadilisha maisha yake, na kila siku anapata msukumo wa kukubali kilichomtendekea miaka 11 iliyopita.
It was until after some days when I told Mom I need to look at myself in the mirror.
Nilipomwambia mama nataka kujiangalia kwenye kioo, nilikuwa nimevimba, sikuweza kujitambua. Nikajiambia, "Ee Mungu, hivi ndivyo nilivyo sasa?" Nililia sana. Yaani, hiyo ndio maana ya kushambuliwa na tindikali. Nilipitia wakati mgumu sana.
Came by, the next days were really hard for me.
Tindikali zinazotumiwa sana ni sulfuric na nitric. Mtu anaposhambuliwa, kwanza kabisa aoshwe kwa maji mengi kupunguza makali. Amwagiwe maji kwa takriban dakika 45. Tumia maji masafi kupunguza kuambukizwa kwa magonjwa. Na kama amevaa kitu chochote chenye chuma mwilini kiondolewe. Kisha akimbizwe hospitalini katika kitengo kinachokabiliana na majeraha ya kuchomeka. Kulingana na takwimu katika hospitali moja jijini Kampala, katika muda wa wiki 2 hapakosi mtu aliyeshambuliwa na asidi, tukio ambalo polisi wanasema ni shida kubwa.
It's not uncommon to hear.
Ni jambo la kawaida kusikia kesi za aina hii, na si tu hapa Kampala, pia katika miji mingine nchini. Ni jambo la kuhuzunisha kwamba watu hawatafuti njia mbadala za kutatua mizozo. Bunge kwa sasa limewasilisha mswada wa kurekebisha sheria kuhusu hujuma za asidi.
Kwa sasa Flavia anafanya kazi kama mshauri katika wakfu moja inayoshughulikia watoto wanaougua saratani.
I went after a job I wanted, I got it. I worked.
Nilitafuta ile kazi na ndivyo nikaamua kuishi maisha yangu. Kuna mambo mengine mimi hufanya kujiburudisha. Napenda densi aina ya salsa. Imenisaidia sana katika safari yangu ya uponaji. Sikudhani kuna mtu ambaye angependa kucheza ngoma na mimi, lakini nimebobea.
A lot, it has pushed me so far.
Taarifa yake David Wafula. Matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London.
Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Uturuki imelaumiwa kwa kuwarejesha nyumbani wakimbizi wa Syria ambapo vita bado inaendelea. Jambo hili linavunja sheria za kimataifa. Wasiria wasio na vitambulisho vya Istanbul wametakiwa kuondoka na kwenda sehemu nyingine za Uturuki. Nchini Uganda, vitengo vya hospitali vinavyotibu watu walioungua vimeelezea kuongezeka sana kwa matukio ya hujuma za tindikali. Kwa mujibu wa shirika la misaada la ActionAid, matukio 1500 hutokea kila mwaka na mara nyingi hayaripotiwi kwa kuhofia ulipizaji kisasi. Naam, katika kesi ambayo ilifuatiliwa na watu wengi duniani, mwanamke mmoja amefutiwa makosa ya mauaji baada ya kuhukumiwa katika mojawapo ya nchi zenye sheria kali zaidi ulimwenguni kuhusiana na utoaji mimba. Evelyn Hernandez yuko wapi? Huyo hapa, wa nchini El Salvador, tayari amekaa gerezani miaka 3. Upande wa mashtaka ulitaka afungwe miaka 40. Ameachiliwa baada ya kesi kusikilizwa tena. Wanaharakati wanatumaini kuwa matokeo haya ni mwanzo wa kuwasaidia wanawake wengine ambao bado wamefungwa kimakosa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Mwathiriwa wa ubakaji, kijana wa kike kutoka jamii maskini kijijini, Evelyn Hernandez amekuwa ni mfano wa matumaini kwa wanawake wengine katika nchi inayozingatia sana Ukatoliki, El Salvador, ambako utoaji mimba hauruhusiwi kwa sababu yoyote ile. Alifungwa jela mwaka 2017 kwa kosa la kutoa mimba mtoto aliyezaliwa akiwa tayari amekufa. Jana aliachiliwa na ikawa ni furaha kuu kwa waliomuunga mkono.
Shukran kwa kuwa hapa na shukran kwa Mwenyezi Mungu, haki imefanyika. Nayashukuru mataifa yote kimataifa na namshukuru mama yangu kwa kuwa nami katika yote.
Evelyn alikamatwa mwaka 2016 baada ya mwili wa mtoto wake kupatikana chooni. Maafisa wa kuongoza mashtaka walimshtaki kwa mauaji ya kukusudia na kupewa hukumu ya miaka 30 jela licha ya kusisitiza kwamba mimba iliharibika. Akizungumza mwaka jana akiwa gerezani, aliielezea BBC kwamba hana hatia na kwamba hakufahamu alikuwa ni mjamzito. Kulikuwa na kampeni kubwa ya kutaka Evelyn aachiliwe, na mwezi Februari hukumu yake ilitangazwa kwamba haifai na ikabidi kesi kusikilizwa tena baada ya kutolewa ushahidi kwamba mtoto wake alikufa kutokana na sababu za kawaida.
Jaji alisema hakuna njia yoyote ya kuthibitisha kosa na ndio maana alimwachia Evelyn. Alisema ilikuwa ni hali ngumu ya kujifungua kama inavyopata wanawake wengi ambao bado wako gerezani. Wanawake ambao wamekuwa gerezani kwa miaka 10 kwa jambo ambalo sio kosa.
Wanawake kama Teodora Vasquez ambaye alijipata katika hali ya kujifungua akiwa peke yake kazini na alipoita gari la kubeba wagonjwa kamwe halikufika. Hukumu yake ilisitishwa mwaka jana baada ya kushinda jela kwa muongo mzima, lakini mabadiliko katika jamii hii ya kihafidhina ya El Salvador hayatafanyika kwa urahisi. Alex Mureithi, BBC.
Naam, tamasha la kila mwaka la utamaduni wa jamii ya Waturkana nchini Kenya huwa ni sherehe maalum ya maisha ya binadamu pamoja na mila. Eneo la Turkana kaskazini mwa Kenya ni maarufu kama chimbuko la mwanadamu. Mwaka huu tamasha hilo limejumuisha zaidi ya watu 10,000. Lodwar, mwandishi wa BBC Ann Okumu alikuwa miongoni mwa waliohudhuria.
Ni shamra shamra katika tamasha la kitamaduni linalojumuisha kabila tofauti kutoka Kenya na mataifa jirani. Hapa ni Turkana, kaskazini mwa Kenya, eneo lililo na utajiri mkubwa wa kihistoria, mila na utamaduni. Hapa Turkana kunaaminika ndipo chimbuko la binadamu, kwani mabaki ya binadamu wa kale yalipatikana kwenye ziwa la Turkana. Tamasha hili ni maarufu kwa jina la Kiturkana Tubong Lore, ikimaanisha karibu nyumbani.
Hii ni njia moja kuweza kuleta watu wote ambao naongea the language inaitwa Maa kukutana pamoja ili waweze kujikumbusha utamaduni wao.
Zaidi ya watu 10,000 kutoka jamii na tabaka mbalimbali wamejumuika pamoja.
Tumekuja hapa kusherehekea siku hii na Wakenya wenzetu. Sherehe husaidia kudumisha amani. Nafurahi sana kuweza kuwakilisha taifa letu la Ethiopia kwa kuonyesha mitindo yetu ya densi, mavazi na nyimbo.
Jamaa za hapa hutegemea mifugo kama kitega uchumi. Uraibu hatari wa wizi wa mifugo unashamiri na wakati mwingine maafa hutokea.
Miongoni mwa jamii zinazozozana ni Waturkana kutoka Kenya, Toposa kutoka Sudan Kusini, Karamoja wa kaskazini mashariki mwa Uganda na Merile kutoka Ethiopia. Tamasha hili linawapa fursa ya kujumuika pamoja na kutafuta mbinu za kuishi pamoja kwa amani na usawa.
Tumekuwa tukipigana sana na wenzetu wa Kenya kuhusu maji na mifugo. Tunataka tuachane na vita hivi vya mifugo na kuangalia jinsi tutakavyojiendeleza kiuchumi na kwa amani.
Turkana ni miongoni mwa jamii chache za wafugaji nchini Kenya na mataifa mengine ya Afrika Mashariki na Pembe ya Afrika ambazo zimeweza kuhifadhi mila na utamaduni wao. Eneo hili linajulikana kama Akiriket, eneo ambalo wanaume na wazee wanajumuika kulingana na umri wao, tayari kula nyama ya ng'ombe na mbuzi ambao wamedungwa kwa mkuki. Leo vijana wadogo watawala mbuzi waliochinjwa na wazee watamla fahali.
Wakati tunaanza kukula hii chakula, tutakaa kulingana na ile vile tulitairiwa. Nani ya kwanza aliwahi kutairiwa?
Licha ya utamaduni wake, eneo hili ni miongoni mwa maeneo maskini zaidi nchini Kenya. Hii inatokana na hali ya kila mara ya ukame, ukosefu wa maji kwa binadamu na mifugo. Hata hivyo, tamasha hili limewaletea afueni wenyeji ambao wanapata fursa ya kujiendeleza kiuchumi kutokana na mapato ya bidhaa tofauti wanazouza wakati wa tamasha hili. Ann Okumu, BBC Turkana.
Na muda si mrefu kutoka sasa, Beryl Wambani atakuwa hapa na habari za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya takriban dakika 2. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na BMW. Karibu Beryl.
Asante sana Salim. Leo ni siku ya kwanza ya michuano ya All Africa Games inayofanyika nchini Morocco. Tayari timu na wachezaji wameanza kushinda medali. Misri imeshinda Kenya katika fainali ya voliboli ya ufukweni na kuongeza medali walizozoa hadi sasa kufikia 5 za dhahabu. Lakini kabla ya mashindano kuanza, kulikuwa na shughuli pevu ya ufunguzi katika mji mkuu wa Rabat, ikihusisha pia na kuwasha mwenge. Morocco haijashiriki michuano hii tangu mwaka 78 baada ya kupigwa marufuku kuhusiana na mzozo wa kisiasa juu ya Sahara ya Magharibi. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi yupo Morocco na ametuandalia taarifa hii.
Na niko hapa katika pwani ya Sale hapa nchini Morocco, ambapo Misri ambayo tayari wameonyesha kwamba wako mahiri sana katika mashindano haya, Misri ikiwa ikiongoza jedwali la medali ikiwa tayari iko na medali 4 za dhahabu na kupata 8 kwa jumla. Wanafuata kwa karibu sana na Morocco, Algeria na Tunisia wote wakiwa na medali 2 za dhahabu. Walakini unaona kwamba ni Morocco na Algeria ambao tayari wamezoa jumla ya medali 11, lakini zile za dhahabu ambazo zinapatiwa kipaumbele. Hapo kesho kutakuwa na michezo mingine ambayo pia ni ya kuwania nafasi ya kushiriki Olimpiki ambazo zitaanza ikiwa pamoja na taekwondo na mashindano ya kuogelea.
Klabu ya Manchester United imelaani matamshi ya kibaguzi yaliyotolewa dhidi ya Paul Pogba kwenye mtandao baada ya kukosa mkwaju wa penalti jana usiku kwenye mchezo dhidi ya Wolves. Man U imesema inafanya kazi kuhakikisha inawatambua waliofanya hivyo. Penalti iliyopigwa na Pogba katika dakika ya 68 iliokolewa na kipa Rui Patricio, jambo ambalo limesababisha baadhi ya mashabiki kumtolea matusi ya kibaguzi kwa misingi ya rangi kupitia mtandao. Hii ni mara ya tatu tukio la kibaguzi likitokea hapa England katika kipindi cha wiki moja. Mchezaji wa Chelsea Tammy Abraham naye alisakamwa baada ya kukosa mkwaju wa penalti kwenye mchezo wa Super Cup dhidi ya Liverpool. Kuhusu nani anapaswa kupiga mikwaju ya penalti ya United, meneja amesema ni yule anayejiamini zaidi.
The two of them are confident and good penalty takers.
Wote wawili wanajiamini na ni wapigaji wazuri wa penati.
I've been in that situation myself.
Mimi mwenyewe nimewahi kukosa penati.
You will not miss a penalty for no one.
Kama kuna watu wawili, yule anayejiamini zaidi ndiye atapiga.
And these two games there is the one the most confident.
Na Paul amewahi kufunga penati nyingi, kwa hiyo hakuna tatizo hapo.
Paul scored so many before, so absolutely no problem.
Shirikisho la kandanda la Kenya FKF limemtangaza Francis Kimanzi kama kocha mpya wa timu ya Harambee Stars kwa miaka miwili. Kimanzi ambaye alikuwa msaidizi wa kocha aliyeondoka atasaidiwa na Zedekia Otieno, huku Lawrence Webo akiwa kocha wa makipa na Enos Karani akiwa kocha wa mazoezi ya viungo. Hii ni mara ya tatu kwa Kimanzi kuwa kocha wa timu ya taifa na amepewa jukumu la kuhakikisha Kenya inafuzu michuano ya AFCON Tena pamoja na mashindano mengine ya kimataifa. Jukumu lake la kwanza kwa sasa ni mechi ya kirafiki dhidi ya Uganda tarehe 8 Septemba, huku rais wa FKF akisema hii ni fursa murwa ya kukuza vipaji vya makocha wazawa.
Ni kuonyesha imani kwamba Mkenya mwenzetu anaweza kufanya hivi. Ni kuonyesha imani kwamba hapa Afrika kuna makocha pia wanaweza kuifanya hii kazi. Tumeona Aliou Cisse, tumeona Algeria, tumeona Congo, local coaches wakicompete na hawa foreign coaches na wakifanya kitu. Tumeona kwamba amekwenda Cairo, ameona qualifiers, ameona ugumu wake, ameona urahisi wake, amekaa pia na kuona nini wale wanaweza kufanya. Na tunafikiria kwamba huu ndio wakati wa kumwamini na kumpa hiyo kazi.
Tutarudisha shukrani, lakini unajua uzalendo si matokeo. Mara mingi tunasema sisi tukipewa nafasi pia ni muhimu, tunapambana, tunaonyesha kwamba tuko tayari. Na tumejua kusema uko tayari si ukiwa pale kando, kama wakati huu tumepatiwa kazi tufanye, lazima tuonyeshe kabisa tumekuwa tumehitimu na tuna ule uwezo wa kuweza kuongoza timu na ifanye vizuri.
Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Basi tumepata ujumbe mwingi sana kuhusiana na sakata la Paul Pogba la upigaji penati jana. Tusome ujumbe wako kuhusiana na swala hilo. Bilionea Rashid Milomo unasema kukosa penati ni kawaida na penati haina mwenyewe. Said Abud, shukran sana, tumepata ujumbe wako, unasema penati kakosa Messi, kimya. Penati kakosa Paul Pogba, baadhi ya mashabiki povu. Kaka, nenda Real Madrid ukadhihirishe ubora wako. Na ujumbe mwingine unatoka kwa Geoffrey Komanya, yeye anasema tatizo sio Pogba, tatizo lipo kwa kipa, kwa nini aliidaka ile penati? Shukran sana kwa ujumbe wako huo, na tunaweza kuendeleza mjadala huu katika mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya tindikali nchini Uganda ipo pia kwenye tovuti yetu, na matangazo yetu ya radio na TV yanapatikana hapo hali kadhalika. Naam, kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu ni kuwa Uturuki imelaumiwa kwa kuwarejesha nyumbani wakimbizi wa Syria ambapo bado kuna vita. Jambo hili linavunja sheria za kimataifa. Wasiria wasio na vitambulisho vya Istanbul wametakiwa kuondoka kwenda sehemu nyingine nchini Uturuki. Nchini Uganda, vitengo vya hospitali vinavyotibu watu walioungua vimesema kuna ongezeko la matukio ya hujuma za tindikali. Kwa mujibu wa shirika la msaada la ActionAid, matukio 1500 hutokea kila mwaka na mara nyingi hayaripotiwi kwa kuhofia ulipizaji kisasi. Naam, na hatimaye michuano ya kila mwaka ya sikiliza vifaru imefanyika nchini Urusi. Washiriki kutoka mataifa 25 wamepambana vikali katika kuonyesha uwezo wa mbinu mbalimbali za kivita. Miongoni mwa mataifa yaliyoshiriki, huwezi kuamini, ni Zimbabwe. Michuano ya kwanza ilifanyika nchini Urusi mwaka 2013 na Urusi imeshinda mashindano haya na kuweka rekodi ya kasi ya kilomita 84 kwa saa mbio za kifaru. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi hapo kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani, kwa heri.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.